Abdullahi Jire ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana na vyanzo mbalimbali, anahusishwa sana kutoka katika timu ya Yanga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umri mdogo sana, lakini kazi yake akiwa uwanjani ni kazi iliyotukuka kweli kweli. Abdullahi Jire hatari, ni mwamba huyo, kijana mdogo miaka 17 tu, lakini akiwa uwanjani ni kiungo kweli wa kukata na shoka. Godlisten MURO atatuambia kuhusishwa kwake kuelekea Yanga ni mchezaji wa aina gani? Mbona anatushtua? Japokuwa uwezo wake mkubwa, lakini umri wake ni mdogo sana, miaka 17 tu. Godlisten MURO, habari za Abdullahi Jire hazikushtui?
Naam. Ah, of course. Kwa sababu bado kuna mengi sana anahitaji kuyathibitisha kwenye football, lakini inaweza ikashtua kwa maana ya scouting inayofanyika.
Yeah.
Unajua zamani tulikuwa tunapiga kelele sana namna ya kung'amua vipaji, namna ya kurecruit aina ya player unaowataka kulingana na mahitaji ya mwalimu, lakini kuna muda unasema yes, watu wana spot talent na kuispot talent ni kitu kimoja, yani kwenda kuing'amua kusema kile ni bora, ila kuja kuonyesha sasa kwenye pande mbili ndo huwa tunasubiri ataonyesha positive kwamba mmepatia ama negative kwamba ili dili bwana mlispoti sio penyewe.
Yeah, ni kweli. Yeah. Kile ni kipaji kile. Okay. Ndio. Negative. Ndio.
Ehe.
Bwana, mimi sasa nataka tumtazame huyu anayehusishwa na Yanga, Abdullahi Jire. Ni bwana mdogo sana. Nataka tuambie ni mchezaji wa aina gani, maana kwa sasa anazungumzwa kama mrithi wa Khalid Aucho. Watu wanaamini Khalid Aucho ni mchezaji kiongozi kweli kweli akiwa uwanjani. Huenda aimbwi sana, lakini shughuli yake ni nzito. Lakini wanasema bwana, unajua siku zote kila jambo linalokuwa na mwanzo kuna wakati litakuwa na mwisho.
Kabisa.
Khalid Aucho atakwenda, kuna wakati atadrop pia, kwa sababu anatumika sana na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Nani atakuja kuchukua nafasi yake? Ndio maana bwana mdogo huyu, mdogo kweli kweli, anatajwa kuja pale Yanga.
Sisi kwa muongea pointi moja kubwa sana, yaani kama wewe kuna majina unatubatiza ni magumu sana. Kama hilo la Messi ungekuwa unaniita hata Francesco Totti kwa sababu ni kubwa sana.
Yeah. Ndio.
Ndio maana mimi nakuitaga Javier Zanetti the Tractor. Umegusa kitu bora sana, mimi nikupongeze.
Bana, na majina siku hizi na mimi nimepewa mengi sana. Jana nilikuwa na Hans Raphael, akanipa jina anasema nani? Chesco. Akanipa jina anakuambia bwana, wewe mimi nakufanisha na Chesco. Ndio.
Ya, ni kutokana na kazi yako. So kwanza umeleta kamjadala kazuri ambacho nafikiri siku moja Data Sports tutaongea kwa upana.
Yeah.
Tupo tuombe uzima kwamba baadhi ya sajili ambazo zimewahi kuja kuleta solution kwa wachezaji ambao walitumika muda mrefu kwenye klabu husika.
Yeah. Yes. Ndio.
Kwa mfano Simba Sports imekuwa na Mkude. Mkude aliletewa kina Justice Majavi, sijui akina Mafisango marehemu, Mungu amrehemu, akina Tadeo Lwanga, akina James Kotei.
Yeah.
Lakini kwa nini Mkude aliendelea kubakia nguli kwenye eneo lake?
Yes.
Nani ameandaliwa Simba kwa watoto wazawa ama nje ambaye anakuja kuwa Mkude mpya? Unajua mpaka sasa hivi Simba hakuna solution hiyo.
Yeah.
Ni watu tu wanamuona Mkude wa dakika za mwisho. Ni sana watu wanavyomuona Rooney aliyekuwa ana staff anaelekea mwisho.
Manchester United hiyo.
Lakini ukimpata kwenye prime time you'll never talk anything about Rooney, brother. Watu watakupiga mawe.
Yeah.
Kwa ni hicho ulichokigusa. Unawagusa Wydad Athletic Club Casablanca, wana kiongozi kwenye eneo la midfield, Yahya Jabran.
Yeah. Yes.
Ameletewa kila aina ya mtu, lakini yeye ni Yahya Jabran.
Yeah.
Ni mmoja. Utaenda Ahli pale, amepita Akram Taufik, kapita Hamdi Fathi.
Yeah.
Sasa hivi kuna Marwan Atia. Si ndio?
Yes.
Wampita kina Amri Elisiulia, lakini yuko mtu mmoja tu anaitwa Aliou Dieng. Ni mmoja tu. Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa kuna watu wanaandaliwa kwenye soka la dunia, unasema yule ni perfect replacement.
Ndio.
Arsenal utaenda utajiuliza, da, hakuna Vieira mwingine aliyekutengenezwa. Manchester City ina Haaland lakini haijawahi kumpata tena Aguero kwa sababu hawazalii mara kwa mara.
Okay.
Sasa umegusa kwa Aucho. Unapomgusa Aucho wakati anakuja nchini ilionekana kama bwana Aucho kashatumika huko Gor Mahia, Uarabuni, Uganda na kadhalika, atakuja kutupa. Lakini huyo huyo anayekuonyesha na age yake ambao tunasema ndo huko kwenye soka la ushindani mkubwa ameondoka, bado ndo anaonekana nguli.
Yeah.
Fainali Yanga anapoteza dhidi ya USM Alger, mechi zote mbili ya kuwepo Yeye.
Na watu wanamtaja yeye. Bwana, angekuwa Aucho hii,
Kwa nini usimtaje Mayele? Unanielewa? Ni kwa sababu ya lesson, somo, kipindi, lecture ile ambayo utaipata kwa profesa chuo kikuu, kwa daktari chuo kikuu, yeye anaitoa lesson pale. Na ndio maana kuna wakati imefika, kuna research nilikuwa nazifanya nikapata moja ya somo kutoka kwa mwalimu wangu fulani, kocha wa mpira, akasema unaona MURO, tunavyowatazama wachezaji wa mpira wa miguu wanafananishwa na mfanyakazi yeyote duniani mwenye kiwango cha degree.
Ndio.
Yaani ukicheza tu ligi kuu, wewe ni mchezaji wa ligi kuu, kiwango chako cha ufahamu tunatakiwa tukulinganishe na binadamu mwenye bachelor, yani degree, mwenye shahada anayefanya kazi kwenye tasnia zingine, udaktari, ualimu, sijui benki na kadhalika.
Okay.
Sababu level yako inatakiwa kwenda juu. Ndio maana kuna wakati huyu mchezaji anachezaje vipi ligi kuu yuko hivi? Kwa sababu level yako inatakiwa kuwa juu. Kwa sasa tukirudi kwenye msingi wa swali letu, unapokuwa na mchezaji kama Aucho, Swaibake Bangala aliondoka kaenda Azam, lakini bado yeye anaonekana ndo focal point. Ndiyo mzunguko wote wa maji ya timu unaanzia kwenye ile chemchemi yake. Iwe kwenye kujilinda, iwe kwenye kuanzisha mashambulizi, iwe kwenye kuitengeneza shape ya timu, iwe kwenye kuarrange sijui tukio na kadhalika.
Kushambulia. Ndio.
Ni yeye mnamtazama. Brother unasemaje? Anaambia wadogo zangu hatuvuki katikati, tubaki. Brother tufanyeje? Nendeni mtaniacha. Brother tufanyaje? Tukabe kwa staili hii. Yeye ndo anayekuhakikishia timu inaishi vipi.
Ndio.
Sasa lazima umwandae mtu anayekuja. Kuna wakati unamuona Mauya anayefanya ile role, lakini anakosa ile commanding character.
Okay.
You have to be a soldier. Kuna muda unatakiwa kuwa kamanda. Bwana sikilizeni, mmegeuka pale, ile indi msiliguse, pita kushoto kidogo, kuna kitu msikikanyage. Anaelewa, ndio Aucho.
Yeah.
Sasa unamgusa Abdoulaye Jire. Unajua hapa ndipo nakuja kusema Data Sport tuwakumbushe watu. Kulishakuwa na Abdoulaye Jire miaka hiyo.
Okay.
Huyu ni Abdoulaye Jire part 2. Huyu Abdoulaye Jire ambao tunamuongelea wa zamani, sasa hivi ana miaka karibia 43, faza tu.
Yeah. Okay.
Alishacheza vilabu vingi sana barani Ulaya huko. Hasa hasa French League 2.
Ndio.
Alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast. Anto Abdoulaye Jire.
Na huyu naye dogo pia Yes.
ni mwa Ivory Coast. Si ndio?
Yeah.
Sasa achana na Abdoulaye Jire huyo ambao kwa wakongwe waliotuzidi sisi umri na wa kizazi changu cha kufuatilia mambo ya zamani sana, wanaweza kukubaliana na mimi, wanamkumbuka Abdoulaye Jire wa zamani. Sasa ndugu zangu watazamaji wa Data Sport, hatumuongelee Abdoulaye Jire yule, tunaongelea part 2 version nyingine ya Abdoulaye Jire.
Ndio. Kijana mdogo miaka 17 tu.
Kijana huyu ambaye anaonekana ana umri wa miaka 17, amezaliwa 2006.
Ndio.
Nafikiri Aprili 17 ndio inaonekana tarehe ya kuzaliwa, maana yake atakuwa anatimiza miaka 18.
Yeah.
Simply ni kijana mdogo, lakini bado hajaprove kwenye ile ngazi ya Afrika ya kumkabidhi majukumu mazito ya klabu kubwa kama Young Africans. Young Africans ni klabu kubwa kwa Afrika, ukiwataja Pepe Kalle alishaimba Young Africa, Young Africa.
Okay.
Ukubwa wao.
Ndio.
Ndio maana utasema leo wamecheza fainali ya shirikisho, leo wanapigania ubingwa wa tatu, leo wanapambana kumsajili Azizi Pacome, wana kipa wa timu ya taifa ya Mali, leo wamesha produce wachezaji si 6 7 kwenye national team za AFCON.
Yeah. Yeah. Leo wapo yes.
Ni kubwa hiyo, ni club kubwa.
Yes. Bado pia wako makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes, unanisoma vizuri eh?
Yes.
Sasa kwa ukubwa ule unahitaji kuwa na mtu ambaye yuko matured.
Sawa.
I do appreciate uwezo wa yule kijana. Nimejaribu kuona playbacks zake, anachokifanya uwanjani. Tuseme tu kwa ufupi, kwa kumrahisishia msikilizaji wako Sisco, huyu anaweza kuperform ile role ya deep lying playmaker.
Yeah.
Tunaposema deep lying playmaker ni aina ya kiungo anacheza chini. Mfano halisi naweza nikautoa alafu ndo nikaielezea.
Yeah.
Labda watu walivyokuwa wanamuona Andrea Pirlo zamani, kuna kijana anaitwa Marco Verratti.
Ndio.
Unakuwa kiungo wa chini, wewe ndo mashabiki wanakuona kama wewe ndo kiungo wa ulinzi, lakini wewe ndo move za timu zinaanzia kwako.
Yeah.
Sababu ya good vision, uono mzuri unavyotazama, good passing, uwezo wako wa kupiga pasi.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna kitu kinaitwa good switching. Switching ni ile kuhamisha uwanja.
Ndio.
Tumecheza sana kulia, ngoma tuame, inaitwa switching kwenye football. Hiyo ni code hiyo nakupa.
Yeah.
Anacho hicho kitu. Lakini Abdoulaye Jire ni mzuri kwenye kucombat.
Yeah. Okay.
Combat ni yule mtu zima mashambulizi, kuwa ngao ya kuzuia mafuriko, ana hicho kitu. Na kinachombeba zaidi ni kitu cha tatu, positioning.
Okay. Ndio.
Ni mzuri sana kwenye positioning ya timu yake. Sasa tunasemaga football siku zote, timu ya mpira hailindwi na mtu mmoja.
Ndio.
System ndo inalinda.
Mfumo mnaoweka wa kujilinda, tuanzie kabia wapi, timu nzima ikabe, tunamtegemea nani kwenye eneo la kujilinda na kadhalika. Lakini rekodi ya kustajabisha msimu uliopita wa mabwana waliruhusu mabao 41 kwa sababu walimaliza nafasi ya sita, timu ya Abdoulaye Djire. Na timu ya Abdoulaye Djire tunaongelea ni RC de Abidjan. Ni timu inayotoka kwenye jiji pale, sio mji mkuu, sababu mji mkuu wa Ivory Coast sio Abidjan. Mji mkuu wa Ivory Coast ni Yamoussoukro. Inaandika Yamoussoukro. Kwa hiyo Yamoussoukro ndo mji ambao ni makao makuu yote ya kiserikali. Lakini Abidjan ndo kama Dar es Salaam, jiji la kibiashara, jiji la kutanua, jiji la mitikasi ya business inakwenda vizuri. Kwa hiyo huyu anacheza timu ya RC Abidjan. Kirefu cha ile RC ni Racing Club. Racing Club de Abidjan. Kwa hiyo ukitazama walimaliza nafasi ya sita msimu ambao ASEC Mimosas ya Pacome, ya Yao Yao Kouassi, ya kina Zongrane na kadhalika, walimaliza kama mabingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast. Walimaliza nafasi ya sita, lakini ni miongoni mwa timu ambazo ziliruhusu mabao mengi sana kwenye msimu huu. Timu ya pili kati ya timu 16 zilizoruhusu mabao mengi. Sasa hatuwezi kumjaji Abdoulaye Djire ndio ilikuwa labda na miongoni mwa sababu, lakini alikuwa miongoni mwa hiyo timu. Na timu ya defend na mtu mmoja na defend kwa system. Kwa hiyo ukimgusa Abdoulaye Djire, tuseme kwa miaka hivi karibuni, ni style yake ya uchezaji ni kama upate uwezo mkubwa wa kupiga pasi wa Pacome. At the same time upate uwezo mzuri wa kukaba kama Aucho. Labda ndio unaweza ukampata mtu wa aina hiyo. Na kwa sababu bado ni kijana mdogo, anakuonyesha atamachua taratibu taratibu. Kizuri ni ile desire, muda wote anatamani acheze mpira. Ukiangalia clips zake, katafute jina la Abdoulaye Djire, unaweza ukaona style yake ya passing. Japo mara nyingi YouTube na compilations za details zinachukua vizuri tu.
YouTube Mbaya.
Yaani Sisco tukikubrand wewe kwenda Wydad Athletic Club Casablanca, tunamwambia tu bwana Brian James, bwana Brian James, Wewe nenda katutafutie zile pasi nzuri tu za Sisco.
Huwezi kupata mchezaji mbaya YouTube. Fanya kazi yake pale.
Alafu tutafutie wakati ambao jezi ya Sisco inaonyesha hakuna kitambi. Yaani kuna ule muda amegeuka kapiga pasi, kajezi kanaonekana kamefumuka. Kwa hiyo Sisco mwanangu ana six pack, bodi ya kispoti, lakini kuna clip kumbe nyingi zinaweza zikamuonyesha Sisco tayari kifriji ameshakifuga, au sio?
Shughuli imekwisha.
Kwa hiyo anyways, the best ni kuona hizo attributes za kijana huyo, passing yake, dictation ya dictatorship, kwa maana namna ambavyo ana dictate ile eneo, kamanda kwenye eneo la katikati. Ni mtu ambaye anatamani muda wote timu icheze, ni mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi fupi na ndefu. Hizo ni quality za midfielder ambaye mara nyingi makocha wengi wanamtaka. Na kwa sababu ya umri wake mdogo, utaipata energy, nishati yake uwanjani kwa muda mrefu. Ni kitu ambacho kwa soka la kisasa brother, kama huna energy, tutakabaje wote, tutashambuliaje wote? Si una energy ya kutosha?
Ni kweli.
Na anatoka kwenye ukanda ambao huwa unageuza mawe kuwa dhahabu kwa Young Africans.
Ndio.
Asante.
Nataka tumalizie kidogo MURO kwenye swala la umri hapo, maana tumezungumza mengi sana, lakini tumalizie tu kidogo. Yanga sasa inahitaji watu kweli, mchezaji ana uwezo mkubwa, mimi mwenyewe nimeuona. Ukiangalia tu hata kama YouTube hakuna kitu kibaya, lakini ukiangalia touch zake, aina ya mabao anayofunga, aina ya faulo zinazopigwa. Unajua faulo pia hata kuedit inakuwa ni ngumu, kwa sababu unaona kabisa hii imepigwa kwa ubora mkubwa.
Hiyo haina cha kupamba YouTube.
Yes, Ehe. Na hata vitu vingi sana unaona kabisa huyu ana uwezo mkubwa, lakini umri wake naona mdogo, japokuwa inasemwa sema kwamba anatakiwa kuchukuliwa kuwa backup ya mtu, lakini kwa umri huu Yanga ni sahihi kuchukua wachezaji wenye umri huu chini ya miaka 18 kwa ajili labda ya matumizi ya timu yao kwa hapo baadaye. Lakini isitoshe pia huyu mchezaji ni kutoka nje, kama lengo ni kumwandaa mtu, kwa nini tusiandae wa kwetu wadogo?
Very sure. Umeongea kitu kizuri. Ndio maana hata Manchester City, Manchester United, Barcelona na kadhalika, sio kisa kwa sababu wana academies bora, wana kina La Masia, wakina Castilla, ni academy nzuri zimetoa manguli, eti ndio hiyo isiwe sababu ya kwenda nje. Mbona kuna players wameingia kina Real Madrid, kina Barcelona wakiwa wadogo? Kwa nini nafikiri Barcelona wakati wanamfuata Messi kule Rosario akiwa na miaka 13, pale Spain walikuwa wameshindwa kutafuta wachezaji wengi na kuwaweka La Masia?
Hapana. Hapana.
Mbona walisafiri kwenda Argentina na wakakubali kuingia gharama za matibabu ambayo yatakwenda kuambatana na tezi ya pituitary gland ambayo ndo ina sifika na I mean, inatumika kutengeneza growth, kusimamia ukuaji wa mtu. Kwa nini walikubali kuingia hizo gharama?
Ndio.
Ni kwa sababu sio Kila dhahabu utaipata ikiwa bora kwenye ardhi yako.
Okay.
Kuna dhahabu nyingine inabidi usafiri. Sawa, mimi Tanzania nina dhahabu, lakini natakiwa niwahi dhahabu ya South Africa kule nikaichimbe, labda inaweza ikaniongezea quality.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya mchezaji kuwa mdogo na umri wa ujana kutakiwa na timu yote ili akakue, sio mbaya.
Ndio.
Tumeona timu nyingi sana zikichukua players wakiwa katika umri mdogo na zikienda kuwa fanyia makubwa. Manchester walishapita wakina mtoto mmoja alikuwa anaitwa Mame Biram Diouf, ni Msenegali, lakini anaendaje Academy ya United wakati pale Cheshire Field, jiji la Manchester na kadhalika, kuna watoto wanaweza kuwa recruit pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni namba moja kwako, kwa maana ya wasiwasi wako, kwa nini usiprepare wa kwako.
Ndio.
Wakwetu pia wanaendelea kuwa prepared. Ndio maana kwenye Mapinduzi unaona kuna players ambao wameanza kupata nafasi, akina Nanguka unaona walikuwa wanacheza kwenye center back, kina Mzize hawa wote ni wachezaji, kina Chasambi, si ndio, na kadhalika, si ndio?
Yeah. Yeah, kina Chasambi.
Kuna nani Chigombo, Chigambo yule mchezaji wa Yanga, si ndio?
Kina Shekan. Ndio.
Kina Shekan, si ndio? Hao wanasukwa, lakini hawaishi yao, wanakuwa pamoja kwenye tamaduni ya Kitanzania. Vipi ukiwaongezea na dhahabu nyingine, uone unapata mchanganyiko mzuri.
Okay.
Ndio maana hata juisi iliyokuwa bora ni nimeenda kwenye mwembe nimechukua embe, kwenye mpapai nimechukua, kwenye mchenza nimebeba, nikaenda kwenye mparachichi, Brazil blend ya juisi mchanganyiko, si unajua mzee wangu, na muda huu wenyewe na muda huu wenyewe jua kali, nikitaja hivyo mzee wangu sijetoka udondo.
Unaupata. Ndio. Parachichi. Yeah, shughuli yake sio ndogo. Unapata ikiwa na baridi fulani hivi, unaenjoy.
Yes, kwa hiyo ukipata ule mchanganyiko, mara nyingine tunasema timu bora iwe na mchanganyiko basi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo na swali lako zuri, kwa sababu timu za Afrika Magharibi ukipata mchezaji wa umri ule, my friend, biashara yao kubwa Ulaya.
Okay.
Si umesikia Karamoko wanamhusisha Salzburg ambapo walichukuliwa hapo hapo Karima Konate, si ndio?
Yeah. Yeah.
Karim Konate si alichukuliwa hapa.
Yes.
Kwa hiyo wale waga umri ule dogo ana miaka katikati ya 17 mpaka 20. Kama ni wa moto, maningi business inakwenda Ulaya.
Okay.
Ukimpata wewe, piga magoti, sema Mungu nakushukuru, kwa sababu business yake utaifanya bora. Kwa kama Young Africans watafanikiwa kumpata, ndo tuligusa pale vitu viwili. Utampata yeye kama yeye na uzoefu wake uwanjani, na atakuwa taratibu akiwa anapata uzoefu ndani ya kiwanja, plus brothers hao kina Azizi, kina Pacome ambao tayari ni brother kwake, wamecheza naye ligi moja, wameshacheza naye katika ukanda mmoja.
Ndio. Yeah.
End of the time brother, utapata ile kitu inaitwa resell. Resell ni unauza tena kwa mara ya pili, hapo ndo unapoenda kuitengeneza fedha.
Nikushukuru sana Godlisten MURO.
Asante sana Cisco underscore J aka The Tractor, Mr.
Ndio.
Javier Zanetti, Internazionale Milano, Nerazzurri aka Curva Nord.
Ndio. Ndio.
Naam.
Bwana, umemaliza kila kitu.
Asante sisi.
Bwana ni Godlisten MURO huyo, na mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Asante, na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi, endelea pia kutuamini. Tusubiri bwana mdogo huyo, je, atajiunga na klabu hiyo ya Yanga? Na akijiunga, nini hasa ambacho ataonyesha wananchi? Ingia YouTube bwana, search jina lake, tazama, ni fundi kweli kweli, analijua sana boli, analisakata vilivyo. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla. Kwa heri.